Karibu tena ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya DMENDTV, kipindi hewani Arkibish Maridadi ni profile. Sasa karibu sana tuweze kufahamu historia ya moja kati ya stari mkubwa ambaye anafanya vizuri kwenye mziki ule wa rap. Sasa huyu ni starring ambaye anafanya vizuri zaidi nchini Kenya, lakini pia ni moja kati ya msanii ambaye historia yake itakugusa kwa baadhi ya mambo ambayo amekwisha wahi pitia, lakini pia kwa vitu ambavyo vimekwisha wahi kumsibu, lakini pia na mambo ambayo yamekwisha wahi kumtokea. Basi ni kitu ambacho Arkibish Maridadi basi utaweza kujifunza jambo, lakini pia kuna kitu ambacho we mwenyewe utaweza kufahamu. Arkibish Maridadi basi huyu ni stari mkubwa, lakini pia ni kimoda waya ya umeme anayefahamika kwa jina la Khaligraph Jones. Basi ameweza kuzaliwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 1990, lakini jina lake asilia kabisa anaitwa Brian Robert Ouko. Hayo ndiyo majina yake basi ambayo ameweza kupewa na wazazi, na alizaliwa huko Kayole miaka ya 1990. Sasa Arkibish basi Maridadi, basi tuweze kufahamu kuhusiana basi na msanii huyu kiundani, lakini pia na baadhi ya mambo ambayo ameshawahi kuyafanya. Kwanza ni miongoni mwa wasanii ambao alishawahi lamba dili nono kabisa na moja kati ya brandi kubwa ya Balea ambayo inafanya vizuri zaidi, ambayo ilikuwa inafanya kazi pamoja na msanii mkubwa ama tunasema ni ya msanii mkubwa ambaye anaitwa Rick Ross. Alikuwa miongoni mwa balozi ambaye anasimamia hii brandi ya Belaire. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa Arkibish Maridadi. Lakini pia licha ya hivyo, huyu ni miongoni mwa wasanii ambao wamekwisha fanya vizuri zaidi, licha ya kwamba waliingia kwenye tasnia hii ya mziki kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri ama mambo yanakaa katika mstari ambao umenyoka kabisa. Moja kwa moja, kabla sijafika mbali, basi Arkibish Maridadi tuweze kufahamu moja kati ya historia yake ambayo kimsingi inagusa zaidi, na hii tuweze kuipa kipaumbele. Alafu na hii ni story kuhusiana na mke wake ama ambaye alikuwa ni EXC wake ambaye ni wa zamani ama wa kitambo kipindi hicho, ambaye alijinyonga, na hii ni story ambayo imeweza kukaa kama namna hii. Khaligraph Jones anasema ya kwamba alikutana na mwanamke ambaye anaitwa Ruby, na huyu ni mwanamke ambaye moja kwa moja basi aliweza kumgusa zaidi kwenye maisha yake, na alikuwa anatamani sana aweze kuwa naye, na huyu ni kwa sababu alikuwa tayari ni mwanamke ambaye ameona ya kwamba anaweza akafanya naye kitu ama kuna kitu ambacho anaweza akakipata katika maisha kwa kupitia pia na huyu mwanamke. Yani alionyesha ya kwamba ni mwanamke yule ambaye tunasema ni masuperwoman ambao mwisho wa siku ukikaa naye basi unaweza ukafanikiwa kwenye mengi. Kwa hiyo alikuwa na imani naye zaidi, lakini pia alikuwa ni miongoni mwa mtu ambaye alikuwa amempenda zaidi mwanamke huyu aitwaye Ruby. Historia hii ni ngumu, anasema, kuweza kuisahau bwana Khaligraph Jones. Sasa kitu ambacho kiliweza kutokea ni kwamba huyu Ruby aliweza kuachana na Khaligraph Jones kipindi hicho walikuwa kwenye hali ya chini zaidi, ama tunasema Khaligraph Jones alikuwa ameshuka katika masuala mazima ya kiuchumi. Sasa hapa ni kabla hajawa stari mkubwa ama tunasema hajafahamika zaidi. Kwa hiyo alikuwa kwenye kipindi kigumu cha kiuchumi ama cha kifedha. Basi ndipo Ruby akawa ameamua kuondoka na akaenda sehemu nyingine kimya kimya, yani alimweka blacklist, alafu mwisho wa siku akakimbia kimya kimya. Sasa Khaligraph Jones yeye akajua kwamba pengine ameenda kufanya mambo yake mengine ama labda ameenda kufanya ishu zake nyingine, lakini mahusiano bado yapo. Lakini ndo mwisho wa siku alipokuja kugundua ya kwamba amemblock na akawa ameenda kuishi na sponsor mwingine ama ameenda kuishi na mtu mwingine ambaye ni sponsor. Sponsor hawa ni watu ambao moja kwa moja yuko tayari kuweza kuishi na mtu kwa ajili ya fedha zake, yani anakutumia kwa ajili ya fedha alizonazo ama pesa, yani anakupa pesa lakini pia anakutumia kimapenzi. Kwa hiyo moja kwa moja Ruby aliweza kwenda kwa huyo sponsor na kwenda kuishi naye. Kumbe alikuwa amemwacha Khaligraph, na Khaligraph alikuwa amepitia kwenye kipindi hicho cha chini cha takriban kama miezi miwili mitatu hivi, alikuwa yuko kwenye hali ambayo sio nzuri. Kwa hiyo baada ya huyu mwanadada Ruby kwenda huko kwa sponsor, akawa ameweza kuishi naye ama tunasema akawa anaendelea na mahusiano na huyu sponsor, na mwisho wa siku huyu Ruby akawa anahitaji kuweza kuonana naye, na hii ni baada ya miaka mitatu kuweza kupita.
Akawa anahitaji kuweza kuonana naye Khaligraph Jones, ya kwamba anahitaji kuweza kuonana naye kwa mara ya mwisho, na haikuweza kufanikiwa ili swala la kuweza kuonana naye, kwa sababu katika hii swala la kuonana naye ni kwamba alimtumia ujumbe ya kwamba anahitaji kuweza kuonana na wewe, lakini mwisho wa siku hakuweza kutokea. Kwa hiyo Khaligraph Jones akajua ya kwamba pengine ni utani utani tu, ama tunasema ni kitu ambacho hakijaweza kuwa labda serious na hivyo ama nini, alikuwa tu anatania na kupima na vitu kama hivyo. Lakini kumbe ndio ilikuwa ni siku ambayo ni kama vile huyu dada Ruby alikuwa anahitaji kuweza kumuomba msamaha Khaligraph Jones kwa yale ambayo yameweza kutokea, lakini mwisho wa siku ni kwamba aliamua kuweza kujinyonga, na hii ni baada ya Ruby mwenyewe kuweza kubaini ya kwamba alikuwa ameshapata ugonjwa ama tunasema ameshapata maambukizi ya virusi vya ukimwi, na ndipo hapo basi ikawa ni historia yake kwisha. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho mpaka leo hii Khaligraph Jones anashindwa kuweza kukisahau kwa hili ambalo limeshawahi kutokea. Lakini pia kuna maswaibu mengi ambayo pia ameshawahi kumkuta, hasa zaidi kuweza kuhusishwa na masuala mazima ya ushetani ama tunasema masuala mazima ambayo yanahusiana na nguvu za giza, hasa katika swala zima la tasnia yake ya muziki, kwa sababu pia ni msanii ambaye basi ameweza kufanya vizuri zaidi, lakini licha hivyo anaonekana ana mkwanja mrefu ama ana pesa nyingi sana. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho basi stori za watu, uvumi hapa na pale, na mambo yakawa ndo hivyo. Basi rumors zikawa nyingi sana ya kwamba huyu ni msanii ambaye ana ushirika na nguvu za giza ama ushetani, pia anajihusisha nao kwa ajili ya kuweza kuendesha maisha yake ya mziki, lakini pia mafanikio kiujumla. Lakini hichi ni kitu ambacho alikikataa, lakini pia aliweza kukanusha kadri jinsi ambavyo anaweza, ya kwamba yeye hahusiani na upande huo hapo. Lakini ndo hivyo watu walikazania, lakini mwisho wa siku ilibidi tu aweze kukaa kimya na mambo yakaweza kupita. Lakini baadhi ya mambo mengine ambayo yanahusiana na maisha yake, basi Arkibish Maridadi, basi Khaligraph Jones ni miongoni mwa wasanii ambao wanajituma na wanafanya kazi kila kukicha, lakini pia amekuwa akizidi kuhakikisha kwamba hashuki pale ambapo tayari amefika, na amekuwa akitoa hit song ama tunasema amekuwa akizalisha nyimbo nyingi zaidi, iwe ni kwa makundi ama iwe ni kwa yeye peke yake, kwa sababu kuna nyimbo ambazo ziliweza kumtambulisha vizuri kwenye game, mfano kama vile Japo Kidogo, Tonight, kuna Juu ya Ngori, lakini pia kuna The Kalikata, lakini pia kuna Gwala, kuna Mazishi, kuna Nataka Hiyo Do, lakini pia kuna Toa Tint, lakini pia kuna ngoma nyingi ambazo amekwisha kuzifanya, na hizi zilikuwa ni mfululizo ama tunasema alikuwa anaenda back to back ama tunasema anaachia kila baada ya muda mfupi. Lakini pia akaweza kutoa na nyimbo ambayo amemuimbia ama ameimba ni rasmi kwa ajili ya mpenzi wake huyo ama ex mpenzi wake ambaye alijinyonga, ambaye anaitwa Ruby. Kwa hiyo naye aliweza kumwandalia nyimbo ambayo hiyo nyimbo ilikuwa ni special dedicated ama tunasema ni nyimbo special kwa ajili ya Ruby, kwa sababu alimwacha katika hali ambayo hakutegemea kwamba yote hayo yanaweza yakaja kutokea ama vyote hivyo vinaweza vikaja kuhappen kuhusiana na swala zima la kilichotokea na mpaka kuweza kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini mbaya zaidi akaenda kuweza kujinyonga, yani akaenda mbali zaidi akajinyonga akiwa na imani ya kwamba atakuwa amepunguza matatizo kabla hajaweza kuomba hata hiyo samahani kwa Khaligraph Jones. Kwa hiyo ni kitu ambacho moja kwa moja Arkibish Maridadi kimeweza kumkuta msanii huyu. Kwa hiyo utaweza kuona ni machungu kiasi gani, lakini ndo hivyo akaamua kuweza kumove on na kuendelea na safari yake ya muziki. Kwa hiyo Khaligraph Jones ni miongoni mwa wasanii ambao pia ameshawahi kuperform kwenye majukwaa makubwa kama vile Coke Studio, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao mwisho wa siku hata kwenye masuala mazima ya tuzo basi amekuwa akishirikishwa zaidi, lakini pia amezidi kuweza kufanya vizuri, na hii ni kwa sababu ya kujituma kwake, lakini pia na kazi nyingi ambazo anazifanya basi zimekuwa ni hit. Lakini licha ya hivyo amezidi kufanya ngoma pamoja pia na wasanii wakubwa ambao ni kutoka nje, mfano kama vile msanii ambaye anafahamika kama vile Daxi, naye amekwisha fanya naye moja kati ya hit kubwa ambayo imeweza kudrop vizuri, lakini pia imeweza kufanya vizuri. Kuhusiana na masuala mazima ya utajiri lakini pia na profit, basi Khaligraph Jones ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kujiwekeza zaidi, lakini pia kupitia majukwaa na kutumbuiza ambako anakufanya, basi huku kunazidi kumpatia kiwango kikubwa cha fedha ama pesa nyingi ama tunasema Mkwanja mrefu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia Arkibish Maridadi basi imeweza kukaa vizuri zaidi. Kwa hiyo huyu ni msanii wa hip hop, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao basi ameweza kuwa influence hata wasanii wengine wadogo wadogo na kuwainua, kuhakikisha kwamba wanafikia kwenye ile topu ama tunasema wanafika kwenye zile level za juu kabisa kuendeleza tasnia hii ya mziki ama kuweza kuendeleza mziki. Kwa hiyo Khaligraph Jones pia alishaishinda moja kati ya tuzo ambayo ilikuwa inatolewa na Channel O EMCEE Africa Champion ambayo ilifanyika mwaka 2009. Basi moja kwa moja alishawahi kuhusishwa kwenye tuzo hii, lakini pia aliweza kuibuka mshindi. Lakini pia mwaka 2014 alishawahi kuingia kwenye uambasada ama tunasema kwenye ubalozi wa karibu zaidi kwenye tasnia hii ya mziki, yani awe ni balozi mzuri wa upande ule wa mziki, hasa zaidi kuweza kuhakikisha wale wasanii wa hip hop wanazidi kupanda ama wanazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo na yeye akaweza kuwa miongoni mwa balozi ambasada mzuri kwenye upande huo wa mziki wa hip hop zaidi. Lakini pia kuna ngoma ambayo inaitwa Superman Song. Hii ameweza kuongelea zaidi kuhusiana na maisha yake, lakini pia na namna alivyoweza kutoboa na vitu ambavyo amekwisha kuvifanya kuweza kuwa mtu bora ama tunasema kuweza kuwa bora zaidi. Lakini pia kuna AKA ya baba yao ambayo basi imeweza kuonyesha wale wote ambao wanamchukia ama wale wote ambao wanachuki naye, basi moja kwa moja yeye hana muda nao, lakini yeye anazidi kufanya la kwake ambalo ni zuri zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambayo Arkibish Bash Maridadi imeweza kukaa poa tena pose kibisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho Khaligraph Jones basi amekwisha wahi vifanya, lakini pia kuna baadhi ya mambo ambayo amekwisha wahi kuyapitia kama jinsi ambavyo tumekwisha yaelezea hapo kwenye hii profile. Basi Arkibish Maridadi huyu ni miongoni mwa vimoda ama vimoda ambao wanafanya poa kwenye game hii ya hip hop, lakini pia wanawakilisha vyema kwa nchi ile ya Kenya. Yaani huyu ni top ranking artist ambaye yuko vizuri ama tunasema anafanya vizuri zaidi. Kuna mambo mengine mengi zaidi ambayo amekwisha kuyafanya, lakini pia historia yake ni ndefu zaidi kiasi cha kwamba tukiisimulia yote inaweza basi ikachukua hata saa nzima hapa. Nikushukuru sana, niseme asante, tukutane tena kwenye profaili na msanii mwingine ambaye Arkibish Maridadi tutakuja kuelezea kuhusiana pia na yale ambayo ameyafanya ama yale ambayo ameyapitia katika tasnia hii ya muziki, lakini pia na burudani kwa ujumla. Asante sana, bye bye.